Karibu Tuzo Online.
Katika klabu ya Simba kwa hivi sasa mambo ni moto kweli kweli, hasa kwa upande wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya klabu hiyo ya Simba, wale ambao wanateuliwa na tajiri Mo Dewji, mwekezaji wa klabu hiyo ya Simba na rais wa heshima, ikitajwa kwamba wajumbe wote wa bodi ambao wameteuliwa na yeye wameombwa kujiuzulu na tajiri. Na Rashidi Shangazi, mheshimiwa mbunge huyu, yeye amethibitisha kwamba kweli amekwisha kujiuzulu na wala hataki kuzungumzia maamuzi ya wajumbe wengine. Sasa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Try Again, yeye anatajwa kwamba sio sehemu ya wale ambao wanapaswa kujiuzulu, na utakumbuka hivi karibuni yeye alikuwa zake akihitimu mafunzo ya uongozi diploma D kutoka FIFA akiwa na wachezaji nguli kama Fernandinho, Juan Mata, wote hao walikuwa kwenye kozi moja, na kwa sasa anatajwa kwamba yupo Ulaya na tajiri wakiwa wanapanga mipango ya usajili na safu mpya ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi. Na hapo kwenye usajili hapo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea ndani ya klabu ya Simba. Kuna baadhi ya wachezaji wale ambao wanatajwa kuachwa, na mpaka hivi sasa kuna sajili kadhaa ambazo nakuletea hapa ikitajwa kwamba tayari zimekamilika ndani ya klabu hiyo ya Simba. Fred Michael yeye wanasema hana muda wa kuondoka, ni miongoni mwa wachezaji ambao watabaki, lakini kwa Jobe inaonekana uongozi unapambana kujua namna ya kumtoa aidha kwa mkopo au kumuuza. Aliingia dirisha dogo huyu mwamba na anaonekana kwamba kwa hivi sasa hana msaada ndani ya kikosi hicho cha Simba. Mmoja ya wachezaji ambao wanatajwa kwamba wamekamilisha usajili ndani ya kikosi hicho cha Simba ni pamoja na kiungo mkabaji Yusuf Kagoma ambaye ni kiungo wa Singida Fountain Gate FC, lakini pia anaitumikia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Miongoni mwa wachezaji wale ambao wamo kwenye kikosi kile ambacho kitavana na Zambia. Yusuf Kagoma ni moja ya viungo bora sana kwenye eneo la katikati, viungo wakabaji wale, huwezi ukaacha kumtaja mwamba huyu ambaye amewahi kupita pia katika klabu ya Geita Gold. Lakini ukiachana na Yusufu Kagoma, na nikukumbushe pia kwamba utakumbuka klabu ya Simba ina yule scout Mels Daldar ambaye ni raia wa Uholanzi, lakini pia ni skauti ambaye anafahamika kwamba anafanya kazi katika klabu ya FC Twente. Sasa inasemekana kwamba klabu ya Simba yenyewe imemuongezea mkataba wa mwaka mmoja. Alikuwa na mkataba wa awali ambao ulikuwa unaenda kumalizika, lakini sasa wamekubaliana kwamba waendelee kufanya kazi pamoja. Na baada ya kukubaliana, kuna mchezaji mmoja ambaye nitakutajia hapa akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa ni kazi ya kocha ya scout huyu Mels Dadar ambaye yeye ameongeza mkataba mwingine wa kuendelea kuwa scout mkuu wa kikosi cha Simba. Ukiachana na Yusuf Kagoma, mchezaji mwingine anayetajwa ni beki kisiki wa Coastal Union LAMECK LAWI ambaye naye pia yupo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Utakumbuka Coastal Union pia wamefuzu michuano ya CAF Confederation na uwanja wa Mkwakwani umekuwa kwenye matengenezo mazito kuelekea michuano hiyo ambayo nikikujuza tu kwamba zile hatua za awali zinatarajia kuanza kati ya Agasti 16 hadi 18 mwaka huu 2024, huku hatua ya makundi ikitarajia kuwa Oktoba mpaka Disemba 2024. Knockout pamoja na yani zile hatua za mtoano pamoja na robo fainali mpaka fainali basi zitaanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 5 2025.
Tuendelee na klabu ya Simba. Nilikuwa nazungumzia usajili wa beki huyu Lameck Lawi ambaye inaonekana yeye atapishana na beki mwingine wa kikosi cha Simba Kenneth Wilson Juma ambaye amekuwepo ndani ya kikosi cha Simba toka mwaka 2018 kama sio 19 akitokea klabu ya Singida United. Kipindi hicho yenyewe inashuka, yeye akawa ameula kwenye kikosi cha Simba. Kutoka kipindi hicho mpaka sasa hivi amekuwa sehemu ya kikosi cha Simba, japokuwa hajawahi kuwa beki tegemeo sana, lakini mara kadhaa alikuwa sehemu ya mabeki ambao wanacheza ndani ya kikosi cha Simba na akafanya vizuri tu. Kwa hiyo Lameck Lawi yeye atakuwa akielekea Simba, wakati Kenneth Wilson Juma akitajwa kwamba ataelekea ndani ya kikosi hicho cha Coastal Union. Lakini nyota mwingine ambaye anatajwa sana ni mchezaji kutoka Congo, Elie Mpanzu kutoka katika klabu ya AS Vita, nyota ambaye ana miaka 22 kwa hivi sasa. Ni nyota ambaye uongozi wa klabu ya Simba inasemekana tayari wamekubaliana, mazungumzo yalikuwa marefu baina yao, na ni nyota ambaye skauti wa klabu ya Simba niliyokuwa namzungumzia hapa alimpendekeza kutoka msimu uliopita, lakini hakuwa sehemu ya wale ambao wamejiunga na kikosi cha Simba. Kwa hiyo kwa msimu huu inaonekana uongozi wa Simba baada ya kujiridhisha, basi ukaamua kuweka mzigo ili kwenda kumpata mchezaji huyu ambaye amechezea kikosi cha AS Vita msimu uliopita katika ligi ya Kongo na akimaliza msimu huo wa ligi ya Kongo akiwa na magoli 11. Ni mchezaji ambaye anaweza kucheza winga ya kushoto na kulia, lakini pia akacheza nyuma ya mshambuliaji. Ni moja ya wachezaji bora sana, kufunga mabao 11 winga sio mchezo. Na amezaliwa Januari 1, 2002 akiwa amezaliwa kule Kinshasa, Kongo, na amekuwa akicheza katika klabu ya mwisho ambayo nimekuambia ni klabu ya AS Vita. Anatumia mguu wa kulia. Na mwisho kabisa nizungumzie mchezaji Aubin Kramo ambaye yeye anatajwa kuongeza mwaka mmoja. Ni mchezaji ambaye alisajiliwa msimu uliopita lakini hakuitumikia klabu ya Simba. Sasa inatajwa kwamba ameongeza mkataba wa mwaka mmoja. Alisajiliwa miaka miwili msimu uliopita kwamba mkataba wake ungeisha 2025, lakini majeraha yamemweka nje msimu mzima, na sasa inatajwa kwamba ameongezewa mkataba wa mwaka mmoja ili afike mpaka mwaka 2026, na pengine majeraha kwa hivi sasa yatakuwa sio kikwazo cha Aubin Kramo kuonesha uwezo ambao mashabiki wengi wa Simba walitegemea kumuona msimu uliopita. Ameonekana akifanya mazoezi kwao na klabu ya ASEC Mimosas ambayo kwa msimu huu pia itakuwa na klabu ya Simba kwenye kombe la shirikisho. Unaupa asilimia ngapi usajili ambao kwa hivi sasa klabu ya Simba unazungumzwa kwamba wameufanya wa Lameck Lawi, Yusufu Kagoma, Elie Mpanzu, lakini pia kumwongezea mkataba Aubin Kramo? Ni sahihi wao kufanya hivyo? Tuandikie maoni yako hapo chini. Hii ni Tuzo Online, endelea kuwa nasi.